Mitihani kwenye maisha ni kitu kibaya. Kila mtu anatamani, kila mtu anamuomba Mwenyezi Mungu usiku na mchana awe safe, yani awe salama. Hakuna binadamu anayetamani kupata mtihani, kwa sababu mitihani mara nyingi huaga ni mara chache sana na ni wachache sana huwa wanaweza kufaulu. Mwenyezi Mungu kila siku anaomba na binadamu wote awakinge na mitihani. Hapa namzungumzia Tunda, video queen huyu. Tunda alipata sekeseke ama mtihani juzi kati kumfanya akafika mpaka kituo cha polisi na kulala kituo cha polisi. Tunda aliitwa na mkuu wa mkoa Mheshimiwa Paul Makonda, aliitwa kwenye operation ya madawa ya kulevya ya kupinga mihadarati. Tunda kuna kitu kajifunza. Je, Tunda aisha kufika polisi? Ashawahi kulala polisi kweli? Nini anachowaahidi watu? Atarudia tukio kama hili? Kuna kitu gani ambacho amekoma na amejifunza?
No, ndo first time.
Kuna kitu gani ambacho umejifunza?
Nimejifunza vitu vingi sana, siwezi kuelezea moja kwa moja, lakini vitu vingi nimejifunza, na ndo sehemu ya maisha, ndo sehemu ya ukubwa. Kiujumla nawashukuru Watanzania wote, watu kwenye mitandao, watu wamepigania vilivyo. Nashukuru watu wote kiujumla, siwezi kuwaorodhesha, ni wengi sana. Instagram inanipa support, 80% inanipa support, hata kama kuna vitu vidogo, changamoto ni chache, lakini Instagram kuna vitu sivipendi. Hata hili swala ambalo limetokea ni kitu ambacho sijakipenda, lakini nimejifunza vitu vingi. Hivyo napenda, yani namuomba Mwenyezi Mungu isijirudie kwangu. Imenitia doa ukweli, vitu kama hivyo, lakini pia imenifundisha kampani na vitu vingine hivyo. Siwezi kusema kwamba imenichafua, nitakuwa nawakosea wakubwa lo hivyo. Haya, mimi na nipo pamoja na nyie, nawapenda sana Watanzania na naamini vitu kama hivi havitajirudia tena. Yeah.
Ila kama unataka kuwa wa kwanza kupata story hizi na kuona story hizi za kijanja, story za entertainment zote za mjini hapa, yani town, make sure kila siku una subscribe kwenye YouTube ya Global TV, Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter tunatumia Global Habari.